Mbili. Kuna wapagani wastaarabu na wapagani wa shamba. Wapagani wastaarabu ni wale ambao Jumapili yupo kanisani na kabibilia. Jumapili hakosei. Liturujia lenu imba hakosei. Taratibu zote hakosei. Na sadaka meleta. Ukisema imbe utapenda. Ukisema fanya hiki atafanya. Pagani mstaarabu. Lakini ikifika jioni anarudi kwao. Kwenye upagani anaenda kuwahubiria wapagani wa shamba ambao hata hawaendage kanisani. Sasa wewe ulienda kanisani wewe? Sikwenda. Ha! Unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzako asubuhi tunaenda kanisani kupunguza dhambi, alafu jioni ndio tunakuja kushushia. Anawahubiria wapagani wa shamba, yeye ni mpagani mstaarabu. Lakini rafiki, ngoja niongee maneno ambayo sio hayana nidhamu sana, mtanisamehe. Ngoja nikwambie, kama kigezo cha kuwa Mkristo ni kukanyaga kanisani, kama kigezo ndio hicho, basi Mkristo wa kwanza mwaminifu atakuwa mjusi. Ni maneno ambayo hayana nidhamu sana, lakini mnisaidie tu. Mjusi, kwa nini kama ndio sifa atakuwa nazo sana? Maana yeye haingii kanisani mara moja kwa wiki, yeye analala humo, anakula mbu humo, vipepeo humo, anaishi humo humo. Eti baba askofu huyu naye ni Mkristo wetu, tumtafutie kadi awe na bahasha ya zaka shukurani. Alafu kama huyu atakuwa Mkristo wetu, huyo basi alipaswa kuwa askofu, si ndio? Maana yeye analala humo humo. Askofu wetu hapa atapanda gari atarudi nyumbani, anawacha mjusi mule. Mombasi wao ndio walipaswa wawe makuhani, maana wao wanaishi humo humo. Lakini never, hawa hawawezi kuwa Wakristo kwa kukaa kwenye jengo, kwa sababu Ukristo sio jengo. Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha ya watu ambayo masaa 24 unapaswa kuishi nao.